Mimi nilikuwa kazi na I was doing some calculation somewhere and umesema ni ngapi? Eh? 87. Hiyo 87 095. 87 095. 87095. Ama nifanye hesabu mbaya mbaya hapa. Mambo ya Mambo ya pesa ni ngumu.
Yangu tuombe.
87 70 095 plus 17,000. Ah, ni hivyo. Okay. Sasa my fans, kwani wewe kunaendanga aje hii dunia? Unajua shida ziishangi. Shida haziishangi. Ikiisha bado itatafutwa tu na shida itakuwa tu tena. Shida inaisha, inatafutwa, inarudi tena. Shida inaisha, zingine tunaonea shetani. Shetani hata si mbaya, sisi ndio binadamu ndio mbaya sana, na binadamu ndio shetani. Binadamu ndio Mungu. Mungu alituumba kwa mfano yake. Do you hear me? Nataka unisikize kwa makini. Mungu alituumba kwa mfano yake, na hawa binadamu aliumbwa kwa mfano ya Mungu ndio mashetani tena. So mambo sometimes things mambo zinakuanga ngumu sana kufuatilia. Sasa hii wakati kwani Fred alisema analipa, lakini Fred hana pesa by the way. Unajua working in the name of hatunasaidia mtu kwa sababu unalipiza kwa sababu alikusaidia ni kitu mbaya sana. Fred alisema anafundisha watoto wa anti yake, yeye ndiye anawasimamia kila kitu, na yeye ndiye ni wazazi wake anamwangalia nyumbani, dada yake anamwangalia nyumbani, ndugu yake anamwangalia nyumbani, mama na baba anamwangalia nyumbani, yeye mtoto wa anti yake yeye anafundisha. So all salary inaenda huko, inaenda huko yote. Sometimes let me tell you, hii inafundisha tu wale wako wanafanya kazi. You need to have something called saving account. Hapo ukiweka pesa utoi hadi 6 months. Uko nayo hapo unaona, lakini huwezi toa. Sometimes you need to have saving accounts. Not that way ukipata salary yako unamwaga yo huko. Uf. Chukua hata ka 10,000 weke hapo. Zingine fanya nayo matumizi yako. I think this is just advice I'm telling you. You need to have saving account. This one I'm telling everyone, not only Fred. These guys wanakula pesa nzuri. These years. Hawakuli shilingi 100 ama 150. Wana pesa mingi. Sasa wewe you don't have saving account. Na wewe ndio kila kitu nyumbani. Wewe ndio unaangaliliwa. Bunduki pia inasikia imepotea. Na hiyo ndio furaha ya hao watu. Bunduki ikipotea, you need to get another one. Because that's hiyo bunduki ndio maisha yako. Hata kama uwi, but hiyo rubber bullet ikikuchapa lazima ulale chini.
So I'm just trying to advise you that you need people to have saving. Even Sinadev, YouTube is paying you a lot of money. You need to have saving account. Shida kama hizi, kama pesa ya Fred ya rent, ufai hata kuja online tunachanga 21,000, pesa kidogo. Hiyo pesa unatoa tu wewe mwenyewe. 21,000 ya ni kidogo kama uko nayo, lakini kama huna ni nyingi. So Dave, hata wewe mwenyewe ungekuwa na saving account, YouTube inakulipa every month. Andika mahali, mimi YouTube kama nimelipa 50,000 ama nimelipa 40,000 ama nimelipa 200,000 ama nimelipa 400,000, unafanya hivi. Toa ya bibi, bibi ni muhimu. Ya, toa yake kidogo hapo, mtoto ya shule hapo, weka kando hapo. Haya, pale kwa wash uko nayo. Nadhani uko na car wash. Inakusaidia pia kidogo. Toa na I'm giving you breakdown how you should use your money. Haya. Angalia wafanyakazi uko nayo ngapi, wawili. Chukua hiyo pesa yao kidogo kidogo wape. Wewe mnake nguo hizi nunua monthly. Unanunua nguo monthly, wewe ni mwanamke. Mwanamke ndiye anafaa kuwe na nguo mingi. Mwanaume akikuwa na nguo mingi ni mtu kama huyo anafaa pelekwe hospitali apimwe kichwa. Unakuwa na nguo mingi aje? Kwani wewe ni mwanamke? Mwanaume anafaa kuwa na nguo tatu, tatu mbili imetosha. Tatu mbili imetosha. So then unaangalia pale. If YouTube paying you 40,000, chukua 5,000 or 10,000 weka kwa which I know you, hiyo ni example because you are not being paid 40,000. Mwenye leo 40,000 ni watu kama sisi. Watu kama wana wako na subscribe ndogo ndogo ama viewers ndogo ndogo ndio wanaweza lipa hiyo pesa, lakini you kuna big company, wewe ni mtu ambaye analipa 250, 100, 300 kuendelea huko. That's the kind of amount YouTube is paying you according to my view. Najua mtakasirika na mimi. Chukua hata kama ni 10,000 kwa hiyo pesa yako, weka kwa lock account pale. Lock account, lock it there. Nakwambia within 6 months utakuwa umesave pesa mingi hujaiona. Hata within one year utakuwa umesave pesa mingi. Sasa shida kama hizi zikitokea, unachukua pesa pale, so long as imefika ile kiwango unaweza itoa. Unachukua pesa pale, unakimbia, unatoa pale, unasaidia Fred. Maana sisi Fred hatusaidii, wewe ndio unasaidika. Fred anakusaidia, hatusaidii sisi. Sisi tunamuonea tu huruma. Unaelewa? Na haya yote inatokea kwa sababu ya wewe. Sasa we kusema kweli, mimi sijai hata patana na Fred nikamsalimia hivi. Sijai, na tunamcontributia. Dave yenyewe sijai mkutana na yeye ndani nikamsalimia hivi. But tunamcontributia. So we contribute for Fred because we love his job. Hata kama Fred alikuwa anasema sijui yeye hataki kupendwa, hataki watu waone anafanya kazi nzuri ndiye apendwe. No, that's wrong. We love because we're doing a good job. Sasa, Senior Dave, you need to know that Fred sisi hatusaidii, anakusaidia wewe. You huwezi sema una hata 5,000, hata 10,000 unaweza pea Fred sahi. Avoid hizo issues zingine, sijui mambo ya Masai, sijui mambo ya nini, sijui mtu ako na nini. Angalia Fred kwanza. Ndio hiyo mambo zingine kuja baadaye. Maana hao Masai Galawe, they will not help you. Najua wengine watakasirika na mimi. Kasirika tu na mimi nakwambia ukweli. Wewe kasirika, lakini mimi nakwambia ukweli. Fred is the first priority. So hata Dennis pia amekuja online. Njaa ni mingi bro. Njaa ni mingi. Usione mtu analipa na serikali sasa nadhani ako na pesa. Njaa ni mingi, matumizi ya pesa ni mingi. Sasa nikimalizia 21,000 ni pesa kidogo. 21,000 ni pesa kidogo sana. Nakuwa hata na aibu kutoa. You contribute. Hizi mambo hizi kisirani tu. Kisirani everywhere. Tukijaribu mazuri kama inakuja hivi, mambo zinatokea mbaya mbaya. Kama kitu kizuri inakuja hivi, mambo ndio hiyo inatoka. Sasa sisi tutaenda wapi? Tutaenda wapi? Otherwise, my good fans, Hiyo pesa ni kidogo ya hiyo, sidhani hiyo ni kidogo sana, lakini I will contribute, nitatoa ka kitu. Nitatoa ka kitu. Namba ya Sina David. Sijui namba ni copy paste. Oh, kuna giza. Huyu namba Sina David SD. Ingine hapa. Aya. I go do funds. You have done. So I don't want to show so many things. So okay. Sasa oh, fanyeni hivi. Hey, kwani Fred hawa? Hapa saving account bwana. Save, save. Hii ni aibu sana.